Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana kwa wewe ambaye ulio subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza nikukumbushe tu unaweza kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Da Young Africans, ambapo klabu hiyo imepanga kumsajili mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda. Hapa namzungumzia mchezaji ambaye anajulikana kama Michael Sarpong, ambapo ni pendekezo la kocha mkuu wa klabu hiyo ya Da Young Africans. Hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael. Sasa taarifa kamili kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ni Michael Sarpong, mshambuliaji wa zamani wa Rayon Sport ya Rwanda ambaye hivi sasa ni huru, anatua kuichezea Yanga katika kuelekea msimu ujao wa 2020 2021. Kumbuka kwa sasa ligi imesimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, na klabu ya Young Africans inashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 27 akiwa na jumla pointi 51, huku akiwa ameweza kusalia na michezo 11 ili kuweza kumaliza ligi, wakati wapinzani wao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla pointi 71 wakiwa wamecheza michezo 28 mpaka sasa, huku klabu ya Azam FC wanalambalamba wanashika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 54 huku wamecheza michezo 28, na Yanga ndo wanashika nafasi ya tatu pointi 51 michezo 27. Mshambuliaji huyo raia wa Ghana hivi karibuni mkataba wake ulivunjwa na Rayon kwa kile kilichoelezwa kuongoza mgomo wa wachezaji wakidai malipo ya mshahara wa mwezi Machi mwaka huu. Kwa mujibu wa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, hapa anamzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, aliweza kusema kwamba mshambuliaji huyo ana sifa zote ambazo anazozitaka yeye, hivyo ana nafasi kubwa ya kutua na kujiunga na Yanga katika msimu ujao wa dirisha kubwa la usajili. Sasa kocha huyo alitaja moja ya sifa hizo ni ujasiri alikuwa nao wa kupambana bila ya kuogopa mabeki, watu kutu na watemi wa timu pinzani, jambo ambalo linamfanya amini kuwa ni mtu sahihi kwenye timu hiyo ya Young Africans. Hapa anazungumzia Yanga Sport Club kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Nikimnukuu alisema kwamba Sarpong yupo kwenye mipango yangu ya usajili katika msimu ujao, ninaamini viongozi hawatashindana naye kwani ni mchezaji huru hivi sasa, ni uzuri tayari nimeanza mazungumzo na meneja wa mchezaji huyo, na kama mazungumzo yakienda vizuri basi atakuja Yanga, kwani ni kati ya washambuliaji wenye sifa zote ambazo mimi ninazihitaji awe nazo mshambuliaji. Nimekuwa nikimfuatilia kwa karibu, hivyo ninamjua vizuri, sina hofu ya uwezo wake, ninafanya mawasiliano na meneja wake, kila kitu kinakwenda vizuri. Alimalizia kusema hivyo kocha mkuu wa klabu ya Yanga hapa Mbelgiji Luc Eymael kwamba yeye anafanya mazungumzo na meneja wa mchezaji huyo, na mchezaji huyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mzuri wa kushindana na mabeki wa tukutu. Sasa mambo yakienda vizuri, huenda tukamwona mchezaji huyo anatua katika ardhi ya Yanga na kumalizia ule ubutu wa nafasi ya ushambuliaji. Kumbuka nafasi ya ushambuliaji ndani ya Yanga inaongozwa na mchezaji ambaye ni Bena. Nafasi ya ushambuliaji ndani ya Yanga inaongozwa na David Molinga Falcao akiwa ameweza kuifungia timu hiyo mabao 8 mpaka sasa hivi. Mchezaji mwingine ambaye ni mshambuliaji ndani ya kikosi hicho ni Tariq Sefu yuko Yikipe ambaye aliweza kusajiliwa na timu hiyo, lakini hadi sasa hajaonyesha uwezo ambao wale Yanga ambao walikuwa wanautegemea kutoka kwa mchezaji huyu. Wakati mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye alitoka ndani ya Polisi Tanzania na kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mbelgiji Luc Eymael aliweza kumwamini na Na kumpa nafasi ya kujiunga na timu hiyo, lakini hadi sasa mambo bado hayajakaa vizuri katika nafasi za ushambuliaji. Hapa namzungumzia mchezaji ambaye sio mwingine ni Ditram Nchimbi, nao ndo wachezaji ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji kwa sasa ndani ya kikosi hicho cha Young Africa. Sasa mambo yakikaa vizuri, huenda tukamwona mchezaji huyo ambaye ni Michael Sarpong akatua katika ardhi ya Bongo kusaidiana na wachezaji hawa katika harakati za kuitetea klabu hiyo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.